Fungwa.
Jana bana.
Walikuwa na Somalia, walifungwa na watu wamefunga.
Lakini usidharau wasee, na walifungwa na watu wamefunga.
Ndio amefunga. Wangewapiga wangekuwa next.
Watu wako njaa na watu wako njaa na bado walio nini?
Noma.
Aya, lakini
Walionyorosha. Nasikia SHA ilifail, sasa inaitwa SHA Fashi.
Sasa ni chapa. Sasa hivi wabunge wakiingia pale parliament, opening speech ni chapa ifam.
Chapo
Chapa ifam.
alisema
But, lakini mi nimeshangaa kama mse ako na reputation.
Hiyo nini?
Hiyo ndo swali nataka kuuliza. I mean,
Ako na following ya close to a million followers.
huyu jamaa akona
naweza jifanya like si expect mseka chipo na hii jina
Ananyonga aje tu bana.
Oh, ngoja, ngoja.
One call away ako na mashauri.
Unajua mkisema Baha lazima msespia pale.
Chipuni jina
Mnaongelea Baha mgani?
Ba machachari bana.
si ba machachari.
Hujaona nini yake?
Wacha nikwambie sasa kuhusu Baha Machachari.
Hujacheki hiyo vida?
Let me tell you one thing. Ogopa mwanaume anapiga hiyo shughuli na angali nini video ama nini.
Na hata awatch nguo manze.
Aoch ngwati. Aone msee ako corrupt mind mbaya sana msee.
Anajipiga hapo tu.
Akili yake ni deadly msee.
Huyu jamaa wa
Ako shughuli shughuli shughuli.
ama anapiganga wife na hatujui.
Bro.
Ama anapiganga wife na hatujui.
Hakuna. Acha akili yake.
But the difference yake na wewe ni vile wewe hujashikwa.
Tungoje.
Hapana, difference ya Baha huyu.
Ni wenye hajapata.
Huyu shughuli yake inafanya kwa bafu.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Oza.
What's up?
What's up, what's up?
Another day, another episode.
What's up, good people?
Episode ngapi? Episode 29.
Episode 29.
Yeah.
29.
30 more episodes to 69.
Ngojeni.
Yani on the way.
Hii oza hii ati oya oza oza. Unaona hii podcast mnataka kama oza.
Kwa nini?
Nataka tufanye talk show.
Hiyo ni nini? Oya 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 oya. Ai, bana, hii ndio mbaya do saa hii.
Drum rolls.
Energy au
Drum rolls.
Energy bana.
sio? Rudi huko nyuma wasikie.
Hebu tuanze rolling.
Kamera 5.
Inaanza.
Unasemaje?
Drum rolls.
Unasema wasio kuwe na energy.
Yo, what's up, good people?
Bana.
Hii ndo mbaya girls.
Wanaingia hapo oza ni kama ndio umetoka kupigana kitu mzee. Kwani umetoka hapo umetoka kufanya nini?
Jamaa huyo bana.
Umeanza na mioto.
Oza, oza, oza.
Ati woza.
Mko fiti lakini.
Boss.
Tuko best.
Best.
Mimi niko bie. Yeah.
Weekend ilikuwa wiki ilikuwaje?
Wiki yangu imekuwa poa, but kuna timu fulani nilikuwa na support hapo ni
Niko fit.
Mambo, ngoja kwanza.
Ay.
Na wewe wiki yako ilikuwaje?
Kwanza yeye ashaniharibia team bana.
Nyumba tu wa ball pia nyinyi mnapenda kucheza.
Kenyans for Kenyans bro.
Bro, mi kwanza nimejaa mdeadly.
Kama ni okay.
Huwa anajifanya na ndo alikuwa na TikTok.
Kwanza usikii boy amenichokesha juu. Boy amefanya ati mimi na mark hiyo day, nasema hiyo day game inaanza saa 4. Na asubuhi niko Mboka 4, lakini saa 4 niko nje kwa chupuzi. Manze sijafurahia manze, you owe me an apology vile uko umehype.
Sasa kwa mimi nilikuwa nacheza.
Lakini
Hao majamaa kama wangetaka kuwa
Hiyo timu na ile timu ya mtaa kuna tofauti.
wangetaka kuwa vola wangesema tu kuwa vola.
Si angeenda afunge.
Bana jo. Hai.
But so game ilikuwa on until you get into that pitch, bro.
Walijaribu.
Yeah.
Ndio unajua hiyo game vile ni ngumu. Sasa nimezoea hii game nyingine moja, game ya God.
Game haina sheria.
Tunakuona.
Haina sheria.
Haya, tunaona.
Si we jiongelee.
But come to think of it, Chipo,
But me
Yeah.
na feel hii ilikuwa idea fiti sana because from the look of things zile game nimeattend, or
Yeah.
yeah man.
rather zile event nimeattend nikapata Wakenya wengi, most zikuwa either ni zile races za Diamond League ama football, kama kuna time Qatar walicheza na Kenya friendly.
Kenya. Yeah.
Ulicheki turn up ya Wakenya hiyo day, considering ilikuwa gaona Sato and the following day is an official day, yenye ilikuwa ikuwe Sunday, wasa wanafaa kwenda Mboka na turn up ilikuwa deadly, including
Ilikuwa crazy bro. Tana utaikuwa mbaya.
Lakini
myself, man. So
Credits to kina Chipolopolo.
all in all ni sawa, si tulisupport vile tunaweza.
The organizers,
Wali promote tu, wali promote.
We. We just tulipromote tu, wali tu reach out ni aje mko na platform yetu, tukamwambia no problem, Kenya for Kenyans as you always say.
Kenyans for
Ndio hiyo.
Yeah man.
Kenyans, yeah.
Tukai hype nini. Sisi we played our part, tulienda kwa pitch. Hao ndio walituangusha.
But wako sawa man, ni vile lazima all day every day lazima kuwa na mshindi na mshindwa.
Game yao venye walicheza.
Pia Real Madrid upigwa.
Ati kufunga labda mdomo tu.
Manze mnafungwa.
Jana bana.
Manze tulikuwa na Somalia, walifungwa na watu wamefunga.
Lakini usidharau wasee, na walifungwa na watu wamefunga.
Wangewapiga ungekuwa na
Watu wako njaa na watu wako njaa na bado wali nini?
Ni noma.
Ah, yeah.
Waliwanyorosha.
Lakini by the way,
Lakini manze hii wiki
But kuna boy wangu hapo anaitwa Doku, boy mnoma. Boy akipata wachezaji wengine watatu kama yeye, including myself. Mimi ni player pia.
Watafika far.
Time gani? Time gani?
Player ama footballer?
On to the next.
Player tunajua.
Ndio maana muuliza time gani?
Si maneno ya mpira hata tukianza leo mpaka kesho hatutamaliza.
Achana na hiyo bana. Anyway,
Okay, so the week has been so eventful, man, and some of the things caught my attention. One of them being a man owning a police station. Sijui kama mmeona huyu msee.
huyu
Msichana
Umecheki hiyo
jamaa.
guts.
story bana.
Msichana guts mzee.
Lakini Kenya ni nini hamwezi fanya bana?
Zi
Ama zilikuwa
Hiyo ni
ni biz, ni biz, hakuna ni biz bana.
zimeshika. Anataka kushikana.
Ni biz.
Unajua I think hiyo inaonyesha how gava imetufail. Unaona?
Man, before ufike hiyo level.
Imetufail mbaya sana.
Like huyu ni quack bana.
Huyo msee unajua bado anadai ati chapo 1 million. Umeona hiyo ufala ya chapo 1 million how? Machine gani inatengeneza chapo 1 million?
Funny enough, nimecheki analysis fulani for the last one month, President wa China amelaunch 500 kilometers of expressway.
Wanamuita El Chapo siku hizi.
President wa Japan amelaunch hizi atomic whatever za kwenda space. Alafu President wa Burkina Faso anaitwa Ibrahim Traore, boy mji sana.
The new guy, yeah.
Amefungua 50 level 5 hospitals.
Nimesema the new guy pole.
Alafu there is your president.
Hapo. Ngoja ngoja
Then there's Kasongo.
El Chapo. El Chapo guy.
El Chapo.
Huyu jamaa
Wewe tu kazi yako ni kutafuta tu chai.
Nasikia SHA ilifail, sasa inaitwa SHA Fashi.
Sasa ni chapati. Sasa hivi wabunge wakiingia pale parliament, opening speech ni chapa ifam.
Chapo.
Chapa Ifram.
Alisema Tikibere tata ni kwe esto bana. Tutango asijui 15 years.
Anyway,
So yeye amesema tu hivyo ati jamaa.
simpatie pia credit sana, fala sana.
Bana. But history ya nini ni crazy, history ya police station design. Huyu msee nasikia alikuwa anapigia OCS wa police station ingine kumwambia ati anatuma wasee huko bana.
Anafanya deployment huko ya
Anashindwa mazee,
So
makarao.
gava ni joke tu vile Chipo amedai bana.
lakini hiyo Jobeki ilikuwa na do, huyu jamaa alikuwa manzee na roll na madinga zingine kali kali manzee.
Sasa mwenye police station. Kwa hivyo ni G, si ati ni boy tu hapo hivi.
Eh bwana. Eh, jamaa kona rich sijui kama tatu, jamaa anaenda vacation sijui Dubai, jamaa kona do.
Kwa hivyo ni kitu hadi mimi naweza do.
Hiyo job iko na do.
Ni pesa inamsumbua.
Hiyo nini iko na do.
Plus na si ni mkale, si ndio?
Eh.
Kiburi. Angurezwa kwa nini?
What do you mean?
Wakale wana kiburi kama anafungua hadi police station.
Bana, ni ngori design.
Unaambiwa ukichoose biz unaangalianga location. Sasa ile location yake fiti. Huko interior huko college sijui ni wapi huko bana.
With police station ilikuwa location gani?
Hata mimi sijui ni kwa wapi.
Cherus inaitwaje? This man,
Ukisikia cheni either Mkisii ama Mkale.
Nasikia this is this man who recently hit the headlines for establishing a private police station at Cherus Market in Kesses, Uasin Gishu County.
Labda ni anko yako.
Unasikia huko Uasin Gishu huko tu kwao.
Ni yeye kwa kina Wakale.
Uko msituni, uko ndani ndani.
Anyway, huyo ako tu sawa.
Ako on.
Ako tu busy, uboy ako on.
Ako on mbaya.
Bora weke kitu kwa meza.
But history ya chapo 1 million mi pangu kidogo jo huu reason atubeba tu mfano.
I mean,
Yaani wewe unaenda kwa crowd unaanza kusema ati naona mmenipea majina kaa 10. But funny enough the guy is campaigning for 2027.
Anakupa
manze, I had him
Manze, goes
You know that.
saying ati anataka ati hizo majina 10 zimatch, ati hizo majina 10
without say bana. Anaonekana tu ashaanza campaign 10 years.
Yes, 10 years.
zimatch his 10 years. Man, uboy uko na guts,
Boy boy ako delulu.
So maana ameanza story ya Kibera manzi
uko na guts babe.
Wajinga ni sisi.
tunasema within 10 years.
But wajinga ni sisi, facts.
Sasa anajipea credit manzi at within 10 years ndio hiyo ni yake aanze ni saa hii. Itameke kiisha aanze hiyo project ya Kibera saa hii. So ndo next time akuja campaign nayo na hiyo story. Jamaa, manzi anabeba
Ni joke man.
But sasa sisi ndo maduanzi design, kuna wasetu bado
Wakenya ufala sana.
But
watahype msee na hizo ma statements zake. A whole president unasimama unaongelea chapo, I mean, hata mimi siwezi simama hapa nianze kuambia story ya chapo unless una
manze,
Madoki wajalipwa.
manzi jo, kuna bigger elephants za
Kuna mastudio wanasomea chini ya mti.
there's more,
kuadresiwa.
Sha haifanyi.
yeah, there's more to address than
SHA ifanyi.
Fashi.
chapati.
Yaani jamaa juzi hapa na 20M, juzi hapa na 20M, leo tena na mambo ya chapo tena. Yaani jamaa tunaongea kitu yenye ni constructive bana.
Huyu jamaa ni kigeugeu. Huyu jamaa umekumbuka wewe ulikuwa unamsupport.
Pale alikuwa Sasa nimejam, sasa nimejam bana.
Sasa umejam.
Sasa nimejam. Sasa nimeshika.
Bro, unafaa ujame hivyo ninge
Uko rada yako, usijaribu kutubeba ufala
Sasa nimejam.
manze mnatubeba umafi.
hapa. Uko rada yako mbaya sana.
Kuna watu
Sasa
Wewe last time
wanakaa ile hiyo nini yako.
hadi si barabara ama OC manzi ati chapo. Chapo sasa chuaje.
leo nayo umejam.
Ameona watu wako jam. Hata si barabara si OC man.
Aliona ni njaa inawaka.
Alafu the good thing vile kitu imeni nice ni vile content creators who jump on shit.
Ah, ya.
Manze tu msee wamejump hiyo shit ya Chapo manze.
Wame create content mbaya.
Mi yenyewe imenimaliza hata ni ile Kasongo na Munju Rao. Sijui kama umeiona.
Mwanzo unajua AI.
Lakini wewe ndio hiyo nayo AI bana.
But
Watu ni daring.
Unajua?
Omsa anafaa ashikwe bana juu.
Pana.
Bedhi AI bedhi ni dangerous.
Na feel ali cross limits, bro.
It's very dangerous by the AI mbaya because I've seen.
Bedhi AI ni mbaya walai. Unaweza fake hadi speech bana.
Manze.
Breaking news, unaweza fake breaking news na AI.
Wacha hivyo.
Ni ngori ya design.
But ile ya Baha si AI kama
Niliona
Ah, ya bana nayo.
mjacheki.
Barbas lakini kitu sawa.
Ngoja, ngoja.
Lakini mi nimeshangaa kama mse ako na reputation.
Hiyo nini?
Hiyo ndo swali nataka kuuliza. I mean,
Ako na following ya close to a million followers.
Huyu jamaa ako na
naweza jifanya like si expect mseka Chipo na hii jina
Ananyonga aje tu bana.
Oh, ngoja, ngoja.
One call away ako na mashori.
Unajua mkisema Baha lazima msespia Baha.
Chipuni jina
Mnaongelea Baha mgani?
Baha Machachari bana.
si Baha Machachari.
Hujaona nini yake?
Wacha nikwambie sasa kuhusu Baha Machachari.
Hujacheki hiyo vida?
Let me tell you one thing. Ogopa mwanaume anapiga hiyo shughuli na angali nini video ama nini.
Na hata awatch nguo manze.
Aoch ngwati. Eh? Aone msee ako corrupt mind mbaya sana msee.
Anajipiga hapo tu.
Akili yake ni deadly msee.
Huyu jamaa wa
Eh? Ako shughuli shughuli shughuli.
ama anapiganga wave na hatujui.
No.
Ama anapiganga wave na hatujui.
Hakuna. Acha akili yake.
Cheki.
Anaweza
But the difference yake na wewe ni vile wewe hujashikwa.
Tungoje.
Hapana, difference ya Baha huyu.
Ah, si mimi.
Ni venye
Huyu shughuli yake inafanya kwa bafu.
hajapatikana.
Ah, zizi. Huyu boys bana ako na guts bana. Lakini bwana manze. Hadi alikuwa mavitu.
Basi swali yangu ilikuwa hivi.
But hii kitu na I feel like ni spirit tu, bro.
Alafu aneke bangi.
Yeah.
Uliona ya Drake pia.
Eh?
Mazee, because mushangaa all the time.
Drake mzee.
Ai.
Msa anajulikana worldwide.
Mazee, when ni msee big, like
Ngoja, ngoja, mnakimbiza hii nini syllabus mbio. Drake tena basi
Ukuchekia Drake.
Drake bana
sijaona Drake.
Idol ufala.
nani idol me anaitwa Drizzy Drake.
Anajipiga
anachukua
Ai mbaya.
shughuli bana.
mkononi bana.
Lyrical genius.
Na kuna na wewe uko na maziwa anaweza pata msee wote anadai.
Bana, anaweza bag tu
Bro,
Demioni.
msupa yoyote.
uboy alikuwa na chase before alikuwa na chase Rihanna, bro.
Manze.
Boy amechase Rihanna, hakuna dem haezi bag.
Serena Williams bana.
Acha hivyo, huyo ni msee anaweza get anyone.
I think ni hapa.
Jo
But then amedate Serena Williams bana.
I think ni hapa.
anaingia tu DM anakwambia
Oh,
I'm Drake.
I'm Drake.
I'm Drake, ni hivyo.
Kalas.
Game short, bro.
Enough.
No,
Enough. Anakuja kwa manzi ya Chipo anamwambia Drake,
I feel like hiyo kitu ni
Yaani kumbe ni bad hivyo.
Chipo na kwa simu.
mashetani tu fulani.
Kama huyu apewi na mimi.
Anaweza.
kama huyu.
Lakini by the way,
Sisi wenyewe hatuna nguvu, hatuna uwezo.
Ati kama huyu
Acha tuongelee mtu mwenye tumeona
kama huyu anachukulia sheria mkononi.
Mazee mkaipata, mazee mkaipatana
Yo.
Wewe ogopa bana.
nazo jo.
Acha tuongelee mtu tumeona
Msinijaji. Mkaipatana.
Ni hapo
I was young and
Atuongelea
huyu jamaa unajua tumeona akigrow manze from the beginning ya baa mpaka venye amesijui na ule jenga itango manze yake
stupid. Georgina pia
Georgina,
Georgina.
zake Georgina yake pia ili leak manze,
but they hiyo familia jo.
Sasa nikuulize, like
so
yani hao ni maparents wawili, yani ni
wako na mkido, wako na mjuni.
kuna mjunior
zao ziko huko nje.
Ni maparent umbwa.
Imagine wewe ni mtoi sasa, mtoi wao.
bana ni
Trauma zingine.
Uko kwa mtandao unakutana na
trauma, ni trauma.
Unajua social media isa wingi msee.
mkono wako unakutana.
Sasa mtoi wao saa grow up manze baadaye.
Juu
Sasa achana huyo.
Sabato alisema huo mtoi asipokuwa nurtured vizuri, huo ni mtoi anaweza kuwa poko mzee.
Atachizi, anachizi huyo.
Walai, walai juu.
Juu unaona ngwati za budako.
Huyo ni mtu anaweza kualisha kanini?
Bas, idol wake atakuwa aje
Anaweza amua
Mukono.
kanini?
kuepa, anaweza amua anaweza amua
Omukono. Eh?
huyu mtoi bana.
Mtu wa mkono.
Sasa kuna odem uko na familia.
Ni mtu wa mkono.
Lakini mi I feel my youth siku hizi bana, sijui ni kukosa doa.
Hapo ndo nilijua kumbe hii kitu ni elastic. It can fit anything.
Lakini
Ogopa.
Hata hii kiti.
Bro, wewe ni pale unaingisha magoti bro.
Alafu ana bana.
mtu kama Baha nini amekosa surely? Jamaa kuna very very nice reputation man. Tunaona akienda sijui wapi.
Hata kumchocha ana nice reputation.
Si huyu jamaa ai bana, we were expecting more, like
You and who?
I mean everyone, okay, excluding you.
Oh, excluding me.
Chipo una feel aje juu na like hao wase ni mentorship ama shida ukwanga wapi?
Yeah.
Ama influencer wa Kenya hufika point wana fumble.
Shida mi pangu,
Damn.
Kwa creator hivi.
as in on my opinion, background inakuwa inamatter sana. Background, because nikicheki Baha, I think pesa zake ni walipass.
Yeah.
Unaona? So mtu huyu amegrow kwa environment ya by hakuna msee anamcheki.
Yeah.
Sawa, hakuna kitu mbaya kama kulelewa na auntie zako ama nini, unaona? They don't care.
Amoshi ni yangu yake.
Yeah, sure.
As long you're there, umepata food, umepata nini basi.
Unapata
Hivyo.
Omoshi.
Lakini kumbe labda kuna mentally huko ako ana need msee bado ya kumuongelesha ni aje guidance, unaona?
Mentally huko on.
Yeye amelack hizo vitu zote.
kukosa managers.
Yeah.
Sasa msee anamguide pia.
Napenda one thing.
So unajua pia, but they pia because considering I think boy before madhake pass, I think mother yake alikuwa single mother or something, if
One thing.
Yeah.
I'm not wrong, right? Na sitaki kusema ati ni bringing up ya single mother or
Yeah.
Upbringing, yeah.
shit. But pia yeah, but
Hakuna, cause mi pia nimelelewa na single mother, unaona?
I feel like ujinga ingine ya kujitakia.
Lakini mokoro amekuwa, he's always been there. Yeye alikuwa anatusheki, yeye ndio buda, ndio mother, unaona? Na alikuwa anatubongesha na kalisha down, anakuambia ni aje rada, rada ni hivi na hivi. Kwa hiyo usikae hapo unyamaze ama nini ama
No.
But the times zimechange design tu mokoro wako anaweza keti na wewe akupe tu riba
unaona? Times zimechange saa hii.
Acha nikwambie kitu moja.
tu akwambie we ni jamaa lakini maisha iko hivi na hivi.
Tumia CD.
Hata si lazima mokoro akwambie. Siku hizi mwanaume ukishafika 18 years unajua unataka nini kwa life. Unaona? Unaweza amua.
Unaweza kuwa unataka but situations bro.
Sikatai, lakini tunaongelelea growing up. Unaona, grow up lazima pero wako umelelewa na pero moja, sawa?
Poverty has no shame.
Ndio buda ndio mother, sawa? Sama dhako asipo play hiyo part ya buda kidogo utapotea.
But ya buda wewe jua umefumble bro.
That's why unapata boy kama amefumble, unaona? Ati yeye anaona kwanza the moment, yani ndio ushike hiyo simu weke hapo, ufinye recording.
Ujipige shughuli.
Na ukipiga shughuli upate haiko ina record.
Na urudi nyuma.
Yaani ukirudi nyuma uirecord manze.
Wewe ngoja. Napiga shughuli baadaye kuja record.
Haiko ina utarudia. Utarudia.
Unakabembeleza kaamke.
Take two, take two, take two.
Take two. Unaona?
Sorry guys. Sorry guys.
Bendera ifuati upepo.
Bwana, unaona?
Jo,
Lakini jo, ni crazy.
Niliona hadi nani ameongea?
But mi nasema
basa ujue bado kuna
Niliona hadi Malik ameongea.
nani?
tofauti ni
Niliona hadi Govi ameongea.
Govi amekuja kumtetea, akasema before mjudge msee, huyu msee amekuwa na past yake pia.
Pia kumtetea bana. Jueni situation yenye yako.
Pia kuna wasee wako na trauma msee. So like
Lakini pia si hatumjudge by the way, wewe ba manzi enda rehab kama ni kubaya ama angalia mtu wa guidance bana.
Sasa huwezi muadvise. Wacha wale wako karibu na yeye muadvise. Wewe una muadvise.
Ai, hata kama
by the way, Chipo unasema the same thing mimi husema. Kila msee udhani script yake ya maisha ndo right. Kuna vile mimi nataka kuambia Chipo maisha iko hivi na hiyo script yangu haiwezi work na Chipo. Haiwezi work na Mkisii.
Haiwezi.
Unanipata?
Tuendelee.
hiyo nini nashika nare bana.
Personal.
So like kila msee ako tu pale social media na kuadvise do hivi do hivi. Hiyo ni script yako bro. Wewe flow na hiyo yako. Mi kama yangu itakuwa hivi, mimi ni mtu mzima already, si underage. So sasa hii hata tushinda tukiambia Baha do hivi na do hivi. Kama sisi sio sisi tulimwambia record.
Ni kama tumempea
Nasema bora inambamba.
Ngoja niwaambie.
credit sana hiyo by the way.
Another thing, kuna
Bora ina
Captain.
story nilichekia hapo hivi manze kwa social media. Mother alipata mtoi akiwa 18 years. Kama akampeleka kwa zile za home za adoption. Akafika sijui ya certain age anataka kuolewa kwa na boys fulani, akamcourt wakaoana na huyu jamaa. Jamaa akiwa 21 years, dem akiwa sijui 30 something. Wakawa watoto wawili. Baadaye anakuja kurealize mazee, huyu mwenye amemuoa ni mtoi wake mwenye alipeana adoption. Hebu niambie.
Wait a minute, sijakupata.
Yeah. Okay, Maza alipata mtoi akiwa 16 huko, akiwa miaka. Akapeana kwa adoption home. Unaona? Yeye akapiga raha zake, like akakuja baadaye akapatana na jamaa, akafall in love, akapendana, wakaoana.
Sasa nani alifall in love? Dem.
Huyu mother na huyu boy wake.
Mother na boy wake, mother ali fall in love na the son.
Wakahabu mtoi wa kwanza, mtoi wa pili.
Damn man.
Baadaye kuja kufuatilia, kumbe ni mtoi wake mwenye alipeana.
Ule jamani kidi wake.
Yeah.
God damn man.
Unaona shida hata ya kuendea watu
Yani
Ni crazy design.
ni crazy manzi.
Unakuwa na mbaba na ujui buda
world iko fucked up yo.
Ni bana, hebu niambie.
yako. Wewe utalala tu na babako bana.
Sasa kuna watu wawili na mazake bana. Hebu niambie wewe mazee, sio ni manze ni tricky mbaya.
Anyway, hizo ni sawa.
World iko
Hapa nje ni kubaya man. So
Hivyo ndo kunaenda kama aje my guy.
Kunaenda hiyo.
kitambo alikuwa anaimba sijui ya sister yake wajuani, ni brother na sister.
Ni nini fucked up?
Sasa ni maza na mjunior bana.
Juni, ngori ya design.
Noma bana.
Sasa ni vile manze sahii kitu inaitwa family kidogo iko scattered deadly. Sika kitambo.
Now marriages as you work this
Ilikuwa haziwork,
Yeah.
sana manze.
Manze.
It's so sad manze ati marriage as you work sahi.
marriages haziwork.
Uliona Teyana Taylor na
Mi tu bana talking stage sitoki, zikifika wiki ya tatu chaba ashaondokea simu. So manze ni ngori.
international na
Sasa unataka kuniambia ka talking stage work. Marriage itatoa.
Campaign period. Wewe ununui kitu.
talking stage work. Nili last time niliuliza.
Mandume mnataka 50-50.
Last time niliuliza.
Bana, anakwambia sina data, unamwambia tutaongea
Manze.
Tuongee ukipata.
ukipata. Tumia akili tu, mtumie data ndugu yangu. Ati
Ati tutaongea ukipata.
Mtafutie bana. Lakini maboy wa saa hii manze jo, tuache kutegemea wamama sana na kutafuta generation ya saa hii, especially wengi hata hapa Doha.
Bana.
Wanda kama demo wako kichele, like you're not coming through for the day mama nini, but unafaa support. Na hii design ya kutafuta ati dem jo kwa maziwa, na yeye mdemu kwa maziwa yeye pia yeye. Huwezi ona mjamaa anakutaka tu juu ya maziwa yako.
Anakutumia.
Lakini Chipo sikuget hapo hivi. Juu as a man unataka kusave, si ndio? So ukiangalia dem na mwenye una spend less.
Niko na jibu.
Eh.
Wachana na mapenzi. Kama unataka kusave, wachana na mademu. Wewe jishughulishe kibahati huko.
Lakini huwezi nyonga bana. Huwezi nyonga bana.
Wewe unajua at the end of the day lazima uta come through kwa mdenge. Unadhani unataka kuniambia mdenge?
Process ya kununua ni rahisi.
Hata
Process ya kununua ni short.
kuna chwani huko, si unaweza
Lakini
Ja,
Chwepe huko.
ngema sana.
umo, ja, inaitwa aje ile app?
mwanaume
Jaumo bro.
Wacha nikwambie the funny thing, unajua nasikia hizi map sijui hata moja. Kuna app.
Nasikia hivyo.
By the way, jua sahi hiyo booking ya hoteli sahi ni ka 90, ka 70 huko.
unaangalia bana.
12 hours, 12 hours.
12 hours bro.
Sasa Ramadhani bana.
So mimi ni mtu kuanzia huko
Ulikuwa uko lini mwisho?
Ameambia wiki moja, wiki moja.
last year kamera.
Amekuwa huko.
Mtanijudge but ni last year huko.
Anyway, manze wiki tuko bado kwa wiki. Venye wiki imekuwa.
Yaani hiyo story yote bado wiki haijaisha.
Wiki tukianza
Wiki wiki katikati mzee.
Wiki imekuwa na mambo mingi.
wiki mambo imehappen.
So actually kuna swali nilikuwa nayo especially for you. Umecheki umse alitupwa kutoka Super Metro, si ndio?
Yeah.
Ndem.
Nimecheki, nisikie.
Ende ya
Si dem, ni dem, ni dem.
Dem.
30 ni
Juu ya
Ya
dem.
30 bana.
Sarasa.
30.
So wewe ushaikuwa kama gera, si ndio?
By the way,
Mimi si kama gera, nimefanya kazi ya udonda for like
So una feel
Chini bebo unajua.
wacha?
Hapo Roisa bana.
akiwa mtoi.
acha mchezo.
Rosa.
Hapo Roisa bana. Sasa nimeokota bana.
Alikunyang'anya change
Sasa
Kwa hivyo ukiniona
bro.
nimeokota bana.
una nini?
Kumbe
Sasa nimeokota.
But anyway, on to that.
Una
Na feel wamefanya makosa kushika dere. Because at the end of the day hakuna vile shughuli itapigwa huko nyuma iko pilot ndio kuna ngori. Sawa, pilot ingekuwa ni basi imedunda ama ni story nyingine.
So wote wako behind bars, pilot na Donda.
Donda ako on the run.
Na kama dereva aliambia
Oh, Donda aliingia mitini.
Donda aliingia. Donda obvious kama nini.
mimi nadhani pilot aliambia Donda, sio rusha huyu nje bana.
Mara nyingi hapana, it doesn't work like that.
Hebu
Juu hata labda ukiuliza huyo dereva atakwambia hata kujua kicha.
yeah,
Hata ajui shit.
Yeah.
Juu anachangu ule jamaa
Hata kujua
Oh yeah.
sahani.
mara nyingi
Because kwanza sasa hii nini uko covered. Hii space ya huko nyuma na driver hapo.
ya ndere huko mbele.
kama basi za ghetto waga ziko covered, hata ujuange nini endelee huko nyuma. Unaona makanga ndio shughulike na huko.
Na huko mbele.
So kusema ati tena wameekelea dere, but anyway sheria
Adere.
So by the way, ude arushwa juu alikosa fare ya 30.
Ni venye
I don't understand
Right?
30 manze, 30 solo.
huo msee kweli yani.
But sasa ingine ama sijui kawe
But kama hujasikia story zote mbili
Si dem ni boy.
ni ngori
leo sija
ni ngori.
anakupata ni ngori.
Ni boy, si dem.
Cause wale wase
Because
Juu niliona comment section watu wakisema ati ingekuwa dem angereiziwa hiyo do. Ni boy. Nasikia alidedi.
hapana ni dem bro.
Alidedi on.
I think mimi kuna kesi mbili juu kuna kesi naonanga ya dem. Maybe kuna kesi mbili.
Basi kuna kesi mbili juu mimi niliona ya dem.
Sinasema yenye imehappen this week mwenye alidedi.
hapana ya dem huyu dem, kuna kesi ingine bado.
Kuna dem ameuliwa, yes.
Kuna boy amededi.
Dem huo dem na yeye alinyang'anywa tenje akakimbiza.
Yeah.
Oh, aliibiwa akapigwa na gari.
Umecheki? Tenje ikakuwa wakachai tenje alafu akakimbiza.
Ikachaiwa,
Huo kumkimbiza gari ikamgonga.
Akakimbiza gari kama
Yenye hadi Mike Sonko alisema anaingilia.
Yeah.
Alafu sasa kuna hiyo Super Metro yenye
Super Metro ni boy
Jamal,
boy alirushwa nje juu
alirushwa
oh.
ya ati ya kosa nini?
30 bro.
alidedi tu hivyo man. Juu ya 30.
Lakini bana, juu wewe umekuwa kwa hiyo industry. So wewe umebaki na change za watu.
That ni pesa kidogo.
So umebaki na change za watu kadhaa.
Hiyo ni ujinga. Mimi hata uniambie una fare ndakuachia. Watu wengi huoni
Unajua Super Metro na kuangana.
Alafu because hawa madonda atabaki na change yako. Hawezi kuambia hey bro umeacha change. Unanipata? Na wewe huwezi shuka na yake. Yake ushuke aje.
Ako on.
Lakini nikuuliziaje, sijai understand. Sasa kama tuseme place unafanya mboka. Ngori itokee. Watasema ni kampuni au watasema ni wewe? Si ni wewe?
Watakujia.
Ni wewe.
Chipo iko hivi.
Ba, sasa wase wamebash Metro.
Sasa ni Super Metro.
Chipo iko
Kila mahali Super Metro.
Wamesema ati avoid
Ati wanaitanga aje
juu ni brand, unaona?
wanaita cancel
cancel Super Metro.
Yeah.
Na ni upuzi because ni ngori individual.
By the venye alikuwa na nini poa kitambo, by the ilikuwa jina kubwa. Super Metro ilikuwa nini kubwa bana, nini hata unajua.
reputation.
Huwezi compare Super Metro na hizi za Kezo.
Super Metro unajua ile kama ika take over sana. Unajua kwa reason as to why wali buy like the whole unajua kitambo Buya Ghetto ingeenda kubeba sima ama ingeenda kubeba Kahawa West ama ingeenda kubeba, lakini Super Metro wakakam na like the sacco hii unaweza
Yeah, imekuwa yeah. Yeah.
Ina allow.
change bao anytime.
Yeah.
Sasa inaweza kuwa niko town nione either ya 17B imegadha sana. Na naona ya Ghetto iko nini,
Achani.
Kon.
Yeah.
anaweza toka hapo
Kengori.
Safirisha.
aende abebe. Yaani wako allowed kwenda all over.
Oh.
Yeah.
Sasa wase walikuwa na wivu sana na hiyo juu I make sense. Kama wewe ni wa route fulani nafaa ikuwe route fulani.
Alafu kitu kingine kama ni za Juja, direct Juja.
Kwanza hiyo line upangwa hapo archives ndugu yangu bana.
Sasa na Juja.
Ni kama huko cult ndugu yangu.
Si ndio
Ni kama ni cult. Mtu anakwambia ili anyeshewe lakini akae kwa hiyo line.
Lakini hii story ya Ndere kushikwa, I feel like ni venye gava inataka ku nini ku make nini, lakini haina mtu wa
Lakini Super Metro.
Make statement
kushika, unaona? Yeah, unaona lazima wa try kuonyesha pia wanafanya kazi.
Tuko shughuli.
Yeah, tuko shughuli. So mwenye anapatikana wewe kuja hapa hata kama sio wewe.
Alafu kuna issue ingine ina trend these areas zenye tuko. Unajua ni Kuongelea hizi area sitaki kutaja taja sana.
Yeah.
Tafa shamba. Wengi wanajua ile area tu.
Nakupata.
Yeah, wajanja.
Hawa wase wa Peng manze, wase wa Peng wanafaa wakae rada sana manze, cause kesi ni mob sana hosi za wase wa Peng. Wase wa Taliban nini wanafuatwa kwa careful kwa sababu kesi zao ni kibao mzee. Unapata msee. Sasa kuna youth fulani, sorry to say this kwa camera. Alikuwa anachangiwa na wasee na nini.
Wanadaiwa 20K.
Only that wasee kufanya research na kufuatilia kesi ikasemekana msee alipatikana akiwa maji. Unaona?
Huyu jamaa niliona video yake TikTok
It was yeah, it
Manze
bana akiwa
was so sad.
ukiona nduthi man, hiyo hakuna
Cause sasa okay, I'm not saying ati sasa ni nini, yes, tuta help na nini, but at least tukue careful pia,
Hatukatai ati ni mbaya.
manze, tukue responsible.
unajua tukue responsible because at the end of the day
Because no, actually si, issue si ganji because 20 Qatari alko raised basi tuko huku.
Heshimu kazi yako man.
ni hata tutoe chwani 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 ama nini
Actually walai msee wote akiweza jitolea haiwezi take hata day. Hatuwezi take a day. But again, maisha bro.
Lakini sasa
Maisha yako man, life is mazee ni priceless man. Maisha yako ni priceless like
Don't drink and drive or don't drink and ride.
zote
any of them zote mbili.
ride what?
zote.
But watu heshimu tu kazi man. Hiyo pesa tunatoka hapo.
Kuna yule shida ni gani? Red
Yeah.
You know, you know.
Watu waheshimu kazi zao man. Hapo ndo watu waunga bana jo.
Tukimalizia, research shows 75% of men are loyal to their barbers than their partners.
Eh?
The
Talk about yourself bro.
Unajua kwa nini?
validity of this statement.
The moment unaenda kwa baba mwingine mzee akosea kupiga cut moja mbaya, kabla urikave kwa hiyo cut.
Hata si hivyo.
Kwanza akianzaga kukuangalia hivi, unajua amechoma.
Ushauliza
Aba, unajua ameband.
Hata si hivyo.
Amebana.
ushaipiga cut moja unyama, wewe uko on, alafu napatana na the first person anakusema ana amekunyoa. Unasikianga umeisha.
Ukiniona miezi mbili sijanyoa jua baba yangu ako vacation. Wallahi juu mimi kupeana mzee instruction.
But then kama kuna kitu mimi najua ni extreme sport ni finding a new barber after moving in a new place.
Eh? Yeah man, hiyo. Mimi nakaanga miezi mbili kazi sijanyoa.
Hiyo is the biggest struggle unaweza pitia.
Hiyo ni gamble bro, hadi upate the right one.
Ni gamble before center.
Unajua shida ni hiyo kupea mtu instruction. Hapa hivi usiingie ndani. Kama wewe kichwa yangu bana, unajua kichwa bana very.
Mika baba wa mine mimi huenda.
So unaweza cheat kwa partner wako lakini kwa baba hapo is where you draw the line.
Hata achana baba. Hata unasema baba unaenda mbali na timu ya futa.
Hizo ni vitu kali.
Nimeishi kwa Chelsea bana.
Bana, na mnapenda mambo ya mpira nyinyi majamaa.
Nimeishi kwa Chelsea bana tangu ai.
Mimi leo utanipata na jezi ya Arsenal, kesho nipate na ya Man City.
Na kuonanga na maitanilana
Jamaa. Man City, mimi Arsenal looking good. Rock nayo mbaya sana.
ukitaka fiti, ukitaka fiti wewe kwa design. Huku nje tunakapitia deadly.
Bana jo.
Ni ngo.
Ni boy wa Arsenali, ni boy wa Arsenali huyu.
Chelsea ikipigwa bana. Anajua huyu.
Wanatolewa kwa vikombe kama tea bag.
Alafu by
Wanapata ni ya chai.
Next season.
nataka by the way kuwa congratulate.
Yeah.
At sasa tuko kwa pod na mic za wireless.
Yeah man.
Yo, eh?
Yeah man.
Ni God bro. Ni God bro na efforts.
Hizi nazo zinajiita maono.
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 Soma hiyo bro, alafu uangalie bei. Sitaki kutaja. Wasomee hiyo.
Hebu cameraman zoom hapo.
Wasomee. Wasomee. Ama inakuchanganya.
Ni hashtag.
Tuangalie price.
Hii wanasema si ati
Tuangalie mabei.
Si uko na ile scanner?
XS wireless.
But anyway, by the way, big up, big up.
Manze wajua kazi imekelewa ukiona hivi.
Sio kama na
Kazi imekelewa.
Soon tunawekea
nataka wange Qatar Riyal, 1000 Qatar Riyal.
Wasome.
Qatar Riyal.
Waambie.
Ikiwa offer.
Waambie na hiyo mic.
Ikiwa offer. Ongea na hiyo mic.
Guys, hii ni 1000 Qatar Riyal.
So soon tunawekea tila hapo.
Only this. Eh?
Chezeni kama nyinyi.
Manze
Bana, wajua jamaa.
Podcast.
Support manzo tunaenda huko.
Kuna mambo mingi behind the scenes hufanyika.
By the way,
wakiweza tufikia kakitu bro.
at least mna grow.
Hatuitishi
Quality time.
Hatuombi.
Lakini mkitusupport, support tunaenda mbali.
Hawaombi lakini wanaitisha.
Actually so far we are the leading podcast hapa hivi Gulf.
Yeah man. But kama msee wote una do podcast huko wewe ifanye, usifanye kaa sisi, ifanye design ya.
Yako.
Kiburi na nasoma.
No, not like
Huyu ni
Mimi siongei.
kiburi or shit.
Msanii ameongea.
One thing I can tell you for free, Running a podcast is not an easy thing.
Yeah, man.
Yeah, exactly.
Nimeona you've been in the game tukiwa area zingine huko mzee.
Sure.
Mmepiga ngoja, mmepiga hadi
Next year ni anniversary, bro. 1 year.
Mandhari.
huko Kidara kuna kumepigwa sticker ingine hapo hivyo.
Rafiki unyama,
Graffiti unyama.
Korea man.
gazeti.
Unajua podcast ulikuwa unapiga hivi podcast hiyo area. Kidogo kidogo nyonya ina matako za South Africa zinapita hapo.
Like.
Kwanza unabaki umestama unasema unauliza kitu unasema
Nisikia Chipa amesema aje juzi. Lakini kuna podcast ingine inakaa hivi.
Inakaa hivi hivi podcast.
Waambie saa hii bro.
Hivi hivi tunaona niko ndani ya hiyo hivi hivi. Na nawakilisha ndani ya hiyo hivi
Bana.
Simu ungekuja uone.
hivi.
Lazima
Bali ni tuna yeah.
But we agree on one thing, hata from episode 1 content imekuwa top notch.
Yeah.
Regardless of the quality.
yeah.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Unasema aje? Top tier.
Kazi safi.
But sahi kazi inaenda kuwa yani best.
Back to back.
Kila day
Sasa hivi nilisema episode 3 kwa wiki.
Back to back.
Ndio hiyo sasa.
Tumesikia kilio chenu,
Sound pia.
utawapatia
tumesikia mambo yenu.
Yeah.
kila siku.
Yani hapa sound engineer, ma engineer pale nyuma wacha tu.
Sound engineer leo manze, behind the scene.
Anasema tokens.
Behind the scenes ni wengi kuliko watu wako set bana.
Yeah.
Wewe jua.
Kwa nini si unaona tokens zimeisha nini? Oh.
Support hii.
Nenda live recording.
Ai, wewe usicheze bro.
Ajue hiyo story, credits, sound engineer,
Na by the way, mambo mingi na come. Wewe bana mkue mkingi.
Yeah.
DJ Salem, man behind the lens, Smart Clicks,
Smart Clicks. Yeah man.
Smart photography.
Yeah man.
wakisaidiana na director mwenyewe kabisa hapo.
Director.
Apiga Spotify.
Anonymous.
Anonymous anafanya tu
Yeah. By the way, unaangalia sijui inakuanga wapi ya madirekta wote bana.
Kazi yake ndio inaongea. Kwangi social media.
Hata ukiangalia pale hivyo wanakuanga hata wakina director kina Habel. Kwani kwa social media.
Ushaona photo. Wewe kwanza
Hawapendangi picha.
Tangi tu.
ushaona photographer anapenda picha?
Hakuna.
Hakuna.
Watu waambie kwa gani bana?
Sisi wanakwambia
Nini nini?
Ingia hapo nikupige.
Hata Smart Clicks kuna
Anakuambia
Ingia njia kuna tu Sawa.
Eh.
Otherwise bana, mazee mimi naona imekuwa true.
Yeah.
Imekuwa true.
Na next time bro, episode zina come, kukam, kukam.
Back to back, back to back.
From now henceforth.
Zina come, kukam, kukam.
Kukam.
Leo ilikuwa ni sound check manze.
Yeah.
Yeah, man.
Ndio tuone vile mambo itakuwa best in the world wallahi tunashukuru.
Wagwan.
Yeah.
Late comers ndio wanaingia lakini tunasema tu ni sawa.
Yeah.
Director Lucas mwenyewe.
Director Lucas mwenyewe anasema ndio ameshuka kwa
Guys, keep subscribing.
Super, super director.
limo.
Director.
Editor.
Nimemwita director.
Just landed.
Kosa ni yangu.
Makosa ni yako.
Atakuchrome.
Utajipata.
Utakuwa unasikika tu sauti, eh?
Bana jo.
Unajua si kufika amefika.
Anyway, manze, anyway, kama hujapiga sasa hapo hivyo.
He just landed. Ni guys aluo.
Oh, it just started.
Don't arrive. They land.
Nani?
Msimpe credit sana, pia anajisikia sukari.
Lakini
Sukisa.
Sukisa.
otherwise imekuwa true sana.
Kwa true sana man.
So before we end, nilikuwa nimesema leo in each and every episode nitakuwa napeana shout out.
Yeah.
So leo shout out inafika kwa my guy there, one of the realest, Gavin Manucho from episode 1.
Yeah.
Nigga has been watching manze.
Yeah man.
Gavin Manucho hapo, shout out ikufikie.
Shout out bruv, shout out bruv.
Nani tena nilikuwa nimeandika? Oh. Alafu nataka kuwa plug na wasanii mnafaa msikize. Nev on the Beat. Sikizeni Nev on the Beat ndo aliunda hiyo soundtrack ya intro yetu Hot and Juicy.
Yeah, Utenjuzi intro, yeah.
Yeah, so ni msee mwingine mnoma hapo.
By the way, before endelee nimesikiza podcast mingi lakini sijaisikia intro unyama kushinda.
Sikize, msubscribe. Hiyo intro ni on another level bro.
Story ni moto, story ni hot and juicy. Vile na dai itabidi umesare shoot.
Bro.
So sana amezikra.
Bro.
Ringtone ya mi bro.
All day.
Yeah.
Hata mimi itabidi nimenitumia hiyo ringtone.
Au sio?
Yeah.
Parting shot, Chipo.
Mimi nitakusema tu yani.
Ama ni kucut short kiasi. Yeah, thanks for coming manze. Hii ni episode kama ya 3.
Yeah. Pia amekuwa real by there.
Yeah. Camera 4. Oh, sawa.
Yeah.
So Chipo has been that one guy mwenye is always available for this podcast. So Chipo ni farm kwetu.
Yeah. Yeah.
Like yeah, whenever it's just a call away amefika, au sio?
Family.
So manze Chipo amekuwa na sisi tangu day one.
Yeah.
So keep on supporting. Pia shout outs kwako na wase wako kwa kutuwatch pia. So unaweza endelea.
Yeah.
Yeah, nashukuru manze. Yeah, lakini kazi safi mnapiga, mmegrow na nice. So even ndio kwa kile kwa page yangu na nini kuguide ma followers wangu wakam kwenyu, ni juu unaona this is something going somewhere, unaona?
Yeah man. Yeah man, yeah man.
Yeah, na big up, big up, big up by the way, big up.
Yeah, man. Yeah.
And tunaenda mbali na this no, niko hapa anytime mnanidai, anytime mnanidungia mimi na come through. Nafanya hii kitu at least,
Hala at your boy.
Ndio hiyo.
Chipo live hapa ndani ya Hot and Juicy Podcast.
Yeah, story ni moto, story ni
Story ni hot and juicy.
Vile nadai itabidi umeshuka.
Umesare hiyo shughuli.
Ay, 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 ay.
Yeah. Shout out manze to everyone manze watching us, who is listening us on Spotify. We are on all socials manze. Na manze mkeep mkisubs hapo hivyo bana. Tell a friend, tell a friend. Ama namna gani?
Tell even your
Msanii.
Name of this month ni kufika 2K.
Yeah man.
Yeah man.
2K subs.
Nilicheki mic check wali hit 100K subs na wakaenda live for 24 hours.
Yeah. Man, hey, kitu nishtua bana.
So nyi tukifika 5K tufanye aje? Lakini unajua hiyo ni crazy 24 hours bro.
Hold your horses.
Yeah, 24 hours man, the whole day.
Hold your horses, bro.
Hizo 24 hours ziko na kulala, kupika.
Mkifika ile mkifika 100K, mimi na
Eh?
We tulia.
mniwekee ile, mwekele ile pole hapa niolete Kawangoi ya nini hapa.
Wangoi hapa.
So parting shot from Mr. Kabuah himself, nitawaambia tu it's always
Yeah.
Octopizzo no budget.
always be hard, but the secret to growth is blaming yourself on everything. Adios.
Fuck.
Ukiamua ni mjinga unasema yeah, mimi ni mjinga.
Na leo ametupigia huku. Leo ni Demi.
Unasema ni akanye.
Si thumbnail sasa.
Hii ni akanye.
Type shit.
Tupige thumbnail tukimaliza.
Koti ni ya Gikomba.
Na hii ni chuma ama hii ni nini?
Yeah. Bro.
Hiyo itakupea tetanus ndugu yangu.
Watasema
Hiyo chuma ikikukata hiyo.
Minyoo, inaitwa kwa minyoo.
Shika bei kitu yenyewe.
lakini mnaweza jipata, lakini mna hapa nyinyi
925.
Sina.
mna mna
Na kwani
But ukiangalia I don't do jewelry bro.
tu plug. Yes.
ama umevaa ile beats huku kwa waist?
Kwani
Bizu huko chini.
Ama umevaa beats kwa waist?
Kuna rinjari ndani.
Uzuri kwa picha hawezi jua ni mboi.
Kabwika kana rinjari ndani.
Kuna bizu huko kwa kiuno.
So, shukran mafan sana. And every day hot and juicy.
Yeah.
It has been nice. Thank you.
Manze, and follow us manze on
Adios.
Adios muchachos.
TikTok bana. Follow us on TikTok.
Na kazi ya kuanzisha hapa podcast ati oh yeah, sijui nini nienda mtafute
Woza.
Zilipendwa ikoje na slogan.
Yeah.
Eh?
Hiyo
Yeah. Mdagi mdagi.
Hiyo tupeleke huko nini?
hiyo huyu mzee unasikia vile anaingia kama amesema
Woza.
Unaambiwa hiyo.
oza. Ati oza.
Ni ghetto, ni ghetto bro.
Yeah.
Ni boy wa ghetto.
Hiyo ghetto wa hiyo uchangamshe bana.
Thumbnail.